Assalamu alaikum mtazamaji wa Al Fatah TV, karibu katika kipindi chetu maalumu. Na leo hapa studioni kwetu mada tulionayo tutazungumzia kuhusu changamoto mbalimbali wanazozipitia watu wenye uziwi katika kujifunza masuala ya dini hususan Qur'ani. Na hapa studioni kwetu leo tumetembelewa na wageni kwa ajili ya kulizungumzia swala hili, na hapa unayemuona mkono wangu wa kulia mgeni wangu huyu anaitwa Hadil Goa ambaye ni mtafiti wa alama ya Qur'ani kwa watu wenye uziwi, lakini anayefuata pale anaitwa Rashid Mohamed. Huyu ni mkurugenzi kutoka katika Green Foundation, na mwisho pale ni mwanaharakati anaitwa Adil Bakari. Huyu ni mwanaharakati wa jamii. Kwa hiyo wote hawa tutakuwa nao leo hii kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na swala hili. Je, ni changamoto gani ambazo wanazipata watu wenye uziwi? Karibuni sana.
Asante sana.
Nikianza hapa moja kwa moja kwako Halid Goa ambaye ndio mtafiti wa hizi alama za Qur'ani hususan kwa watu wenye uziwi. Ni nini hasa ambacho kimewasukuma kufanya jambo hili?
Ya kwanza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, mimi kilichokuwa kimesukuma hasa ni kutokana na changamoto yenyewe kwamba Qur'ani kwanza ni moja ya kitabu ambacho sisi kama Waislamu tunalazimika, ni lazima sote tukisome, na kuna fadhila nyingi ambazo zinapatikana kutokana na usomaji wa kitabu chenyewe, na hata Mtume ametufundisha kwamba unapoisoma Qur'ani unalipwa kwa herufi moja moja, kwa maana kama utasema alhamdulillahi rabbil alamin, ile a unalipwa na kadhalika. Na asili yenyewe ni kwamba inatakiwa sote, lazima binadamu, haijalishi uko na changamoto gani, lazima uwe unaweza ufundishwe, lakini pia uwe unaweza kusoma. Sasa kwa wenzetu ambao waliokuwa ni viziwi ndani ya jamii yetu ni kwamba wao wamekuwa hawapati nafasi hiyo ya kufunzwa, lakini pia nafasi ya kujifunza na kuweza kuisoma. Sasa hilo ndilo lililokuwa jambo ambalo limenisukuma kwamba kwa nini hali ya kuwa na wao ni kwamba wanaweza kusikia katika namna yao na wanaweza kuzungumza katika namna yao, sababu ambayo ilikuwa inatumika ya wao kutokugewa mazingatio ya kufunzwa na wao kuweza kuitambua sawasawa, kwa maana watu wanaona kwamba mfumo wao wa kusikia umeshakuwa una matatizo na mfumo wao wa kuongea umeshakuwa na shida.
Katika utafiti mliofanya, hali ipoje mpaka sasa utafiti wenu ulipofikia?
Kwa utafiti kwa kule kwetu sisi Tanzania bara, kule tulifanya survey ambayo tulijaribu kufika katika taasisi karibu zile kubwa kubwa zote, hususan kwa pale mjini Tanga ambapo mimi ndipo nipo na nafanyia shughuli zangu. Hakuna taasisi yoyote ya Kiislamu ambayo ina angalau sehemu ya kama kitengo kwa ajili ya watu wenye uziwi. Hakuna yoyote ile. Na kwa sisi kule bara, Tanga ndio mkoa ambao una Waislamu wengi zaidi na una taasisi nyingi zaidi, misikiti mingi zaidi. Kwa hiyo tunategemea kwa maana ya vitu kama hivyo vingekuwa ndivyo at least vinaweza kupatikana. Kwa hiyo hakuna kabisa mifumo yenye kusimamia na kuona kwamba ni vipi na ratibu masuala haya ya usomaji wa Qur'an kwa watoto na watu ambao ni viziwi kwa ujumla.
Asante sana. Tukienda kwa kaka Rashid pale, wewe ni mkurugenzi kutoka taasisi ya Greenlight Foundation. Naamini kwamba katika taasisi yako pia mnafuatilia watu wenye uziwi. Labda swala hili wewe kwa upande wako unalizungumziaje?
Asante sana ndugu mtangazaji na moderator wa kipindi chetu. Kwanza nawashukuru wa kwanza Al Fatah kwa kuendelea kuwa kinara katika kufikisha mambo mbalimbali ya kijamii, lakini vile vile katika kuhabarisha kijamii. Hivi karibuni nimeona mmezindua programu mpya Sema Nasi, na tukamwona makamu wa pili pale. Nafikiri ni kitu ambacho nazidi kutufikia, na sisi tunaamini kwamba Al Fatah inafikika sehemu nyingi sana, na ndio maana tukasema hakuna sehemu yoyote ya kulizungumzia hili jambo zaidi ya Al Fatah TV Online. Kwa hivyo sisi kama Green Lights Foundation tunashirikiana na wenzetu ambao kama Halid alivyotangulia kusema, yeye ni anatokea Tanga, kama utavyoona kwamba ametoka mbali sana, na wakati tunafanya mawasiliano kuhusu ile jambo tukasema Hakuna shida kwamba njoo Zanzibar na tuone kwamba hili jambo na sisi tunalifikisha vipi kwa umma na namna gani tunaweza tukalifanya liweze kufanya kazi, kwa sababu kama alivyosema changamoto ni kwamba kuna changamoto kubwa kwenye jamii. Hawa watoto ambao au watu ambao wana matatizo ya uziwi ni kwamba wamekuwa left behind. Serikali yetu inajitahidi kuhakikisha inawafikia wanajamii wote kwa ujumla, lakini zaidi ime base katika masuala ya kisekula. Ndio unaona kwamba kuna baadhi ya shule za wanaita shule za inclusive school, yani skuli za mjumuisho, lakini baadhi ya skuli ambazo skuli maalum ambazo zimeanzishwa aidha na private sector, baadhi ya taasisi kama ZOP wamefanya kwa ajili ya watu ambao wasiosikia na wasaidia, lakini hukuti kwamba kuna sehemu ambayo hawa watoto ambao wana matatizo ya uziwi wanawekwa karibu katika masuala ya dini. Na kama unavyofahamu dini yetu ya Kiislamu imekuja na inamhusu kila mtu, haijalishi kama una ulemavu wa aina gani. Kama ndugu yangu hapa ambaye ana ulemavu wa viungo, lakini anashiriki kikamilifu katika masuala ya dini, ikiwa ni kuswali, ikiwa ni kusoma Qur'an. Kwa hivyo ulemavu wakati mwingine tunasema ni zawadi tu ambayo Mwenyezi Mungu ametuzawadia baadhi ya waja wake kuonesha utofauti wake na ukubwa wake. Sasa ukija ukiangalia watu hawa ambao wana matatizo ya uziwi, sawa hawezi kuongea au hawezi kusikia, lakini hakuna njia nyingine mbadala basi ya kuona kwamba tunaweza tukawafikia. Sasa ikiwa wengine wameweza kufanya, basi tukaona kwamba iko haja na sasa jamii tuzinduke, tuone hawa, tusiwapeleke tu skuli. Kuna haja tuanzishe kwamba vyuo maalum ambavyo aidha wataenda watasoma Qur'ani kwa mfumo ambao upo, na si jambo geni, nchi nyingi wameshafanya, nchi nyingi. Na sasa na kama Khalid tutaona katika baadhi ya video ni kwamba ameshafanya Tanga na alhamdulillah, utaona vijana na watoto wanasoma. Ikiwa Mtume SAW sallam anasema man qara harfa min kitabillahi falahu hasana wal hasanati biasharin amthaliha wala aqul alif lam mim harfun walakin alifun harfun wal lamun harfun wa mimun harfun. Kwa hivyo sasa huyu mtu ambaye ana tatizo au la ulemavu wa kutokusikia au wa kutokuongea anapataje hizi fadhila? Lakini sisi siku zote tunajilinda na tunajikinga katika siku zetu kwa kusoma dua mbalimbali, kwa kusoma Qur'ani, hizi muadhataini, kul huwallahu na nini, kul a'udhu birabbil falaq, ayatul kursi, ndo tunaishi nazo na ndozo zinatukinga. Sasa wao hawa hawana hivi vitu na ni jamii katika Waislamu. Tunawafikiaje? Kwa hivyo kuna haja kubwa ya kuona kwamba jamii sasa inazindukana kwamba hili somo au hii taaluma tunaifikisha katika jamii kwa njia yoyote, aidha kama sisi waandishi wa habari kuweza kwamba jamii wajue kwamba kuna haja ya hili jambo lipo na linahitaji kuungwa mkono. Lakini serikali kwa nafasi yake, ofisi ya Mufti, na bahati nzuri pia tumeshaliwasilisha hili kwa ofisi ya Mufti na tunashukuru kwamba wamelipokea vizuri na wamesema tayari wanalifanyia kazi, na tuna matumaini kwamba wamesema halitochukua muda mrefu kuona namna gani linaweza likafanywa kazi, kwa sababu kuna changamoto mbili tatu kuhusiana na swala hili. Wapo baadhi ya watu wanafanya juhudi za kufundisha Qur'an kwa kutumia lugha ya alama, lakini je, mfumo unaofuata ni sahihi? Kwa sababu kwa mfano kuna watu wanafundisha Qur'an kwa kutumia lugha za alama za Kiswahili. Lugha za alama maana ni ile kusaini, kufanya hivi. Kwa hivyo ipo lugha ya kialama ya Kiswahili, lakini ipo lugha ya alama ya Kiarabu, iko lugha ya alama ya Kiingereza. Kwa hivyo kuna mambo kama hayo ambayo haiwezi kuwapatiwa fatwa isipokuwa kwa taasisi ambazo zinasimamia dini yetu, ikiwemo kwa upande wetu wa Zanzibar, ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Kwa hivyo sisi kama Greenlight, lakini hata taasisi nyingine yoyote, tumeona kwamba kuna haja ya kuwaunga mkono wenzetu ambao wamefanya juhudi hizi, lakini kuona kwamba sasa na jamii yetu kwa watoto hawa ambao wana matatizo ya kutosikia lakini vile vile kutoongea, na wao wananufaika na kitabu hichi kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naamini kwa baraka zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mwenye Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi italeta faida kubwa kwa jamii endapo jambo hili litakubalika na kuona kwamba linapewa nguvu ambayo inahitajika kupewa.
Asante sana. Nikienda pia kwa na Adil, mwanaharakati wa jamii, unadhani ni nini hasa kimepelekea jambo hili kutokuwa lina mwamko mwanzo, na sasa hivi sasa watu ndio wanaonekana kuwa na mwamko wa kuwasaidia watu hao wenye uziwi?
Naam. Kwanza kabisa nianze kwa Kuwashukuru Al Fatah TV na pia kuwashukuru kaka zangu hapa kuweza kunishirikisha katika hili jambo. Kiukweli hili jambo lina faida kwa ukizingatia kwamba mtu yoyote kama alivyotangulia kusema kwamba kila herufi ambayo ya Qur'an utakayosoma unapata fadhila. Kwa nini hawa watu wenye matatizo ya uziwi wasipate fadhila kama hizo? Ukizingatia mimi sina tatizo la uziwi, lakini na tatizo la viungo, lakini nimebahatika kwa asilimia kubwa kuweza kusoma Qur'an yote, lakini kwa nini hawa wasisome? So imetizamwa kwa namna moja au nyingine, imeonekana kwamba huku kuna upungufu fulani wa elimu katika watu wa aina hii. Kwa nini sipatikani nao pia wapate fadhila hizi? Kwa nini wao wasiwe na haki? So kakaangu hapa ameanza kitu kikubwa sana, na ndio maana mimi niko mstari wa mbele. Ninawakilisha, siwakilishi watu tu watu wenye ulemavu wa viungo, bali viungo vingine mfano kama masikio, macho, wale ambao hawawezi kuongea. So nawakilisha watu wenye ulemavu wote. So niko mstari wa mbele kwenye kutetea haki zao, ikiwemo haki katika kusoma, kujifunza Qur'ani, ili waweze kuhamasisha wengine pia, kuwaaminisha kwamba inawezekana mtu hasikii wala hazungumzi, lakini akawa anafahamu Qur'ani na kuweza kuwafundisha wengine kwa mfumo wa njia ya alama.
Unadhani jamii itaweza kuipokea kwa kiasi gani swala hili la kuwasaidia watu wenye uziwi katika kujifunza dini hususan Qur'ani?
Tukitazama kwa mifumo miwili, ukitazama kwa mfumo wa kidini kabisa, kiimani, utakuwa ni mstari wa mbele sana, kwa sababu watu wanatamani. Mimi nilibahatika, sijawaambia, lakini nilibahatika kukutana na bibi mmoja, ninaambia kuna mwalimu anasomesha watoto wenye ulemavu ambao hawasikii, lakini kuna changamoto kwenye mwalimu kwenda kujiendeleza yeye kama wewe kuweza kuwashughulikia wale wanafunzi. So akanishauri, akaniambia kwa nini huwezi kunitafutia, lakini nadhani kila kitu kinatokea na wakati wake. Mwenyezi Mungu ana wakati wake, anasema wa makaru wa makru Allah wallahu khairul makirin. Sisi tunapanga yetu na Mwenyezi Mungu anapanga yake, hakika Mwenyezi Mungu ni mbora wa upangaji. So maana yake ni kwamba huu ni wakati sahihi kuweza kuwahamasisha watu kuweza kuwa support hawa watu wenye mitihani kama haya. Ni mwamko sasa hivi ndo tunaendeleza kuwafunza watu namna gani wanaweza kufanya hili jambo. Naamini huko mbeleni litakuwa na msukumo mkubwa na tutafikia kwenye hatua nzuri.
Asante sana. Nirudi kwa kaka Khalidi hapa. Tunaona kwamba watu wengi huwa wagumu sana kuwatoa watu wenye ulemavu kwenda kujifunza, na wamekuwa kama wakiwa wanawabagua hususan katika jamii yetu. Sasa ni njia gani ambazo mtazitumia katika kurahisisha kuwafikia hawa watu ambao mmewakusudia?
Njia kuu ni serikali ndio ambayo inaweza kufanya maamuzi ya kurahisisha kila kitu. Kwa hiyo njia kuu ya kwanza ni kuona kwamba zile stakeholders za mamlaka yetu ambazo ndio zinapawa, wao kuona kwamba tunashirikiana nao kwa karibu kuweza kulifikia hili. Na ndio maana leo ilikuwa tuwe na kikao pale na ofisi ya Wizara ya Elimu, kitengo cha elimu jumuishi, ili kuweza kukipeleka hilo. Lakini ambalo swala kubwa la msingi sana, kwa siku hizi wazazi huwa wanatamani watoto wao ambao wenye ulemavu wapate fursa sawa sawa. Shida ilikuwa ni kwamba hamna miundombinu yenye kuwajumuisha na wao kuweza kushiriki sawa sawa katika sehemu nyingi. Kwa mfano kule Tanga ambapo mimi nilikuwa nikifanya tafiti kwa miaka takribani 9 hii, wazazi muda wote wananitafuta kwamba vipi, mbona shule madrasa hapa watoto hawaji na nini na nini, lakini wanahitaji, wanatamani watoto wao wawe wanakwenda. Na hata ikifika mahala mimi nikisema kwamba na mambo fulani niko busy kidogo, unaona wazazi wanavyopata tabu kwa sababu watoto wao wapate ile fursa iliyokuwa sawa sawa. Lakini changamoto kubwa ambayo iliyokuwepo ni kwamba ilikuwa hatuna njia ya kuweza kuwafunza hawa watoto. Sasa ndio maana tumefanya tafiti na sasa njia tumeipata, lakini hatuwezi tukaja tukaanza kusema kwamba sasa tunakusanya hapa watoto wote viziwi waje tufundishe. Lazima ipite kwenye mamlaka husika kwanza, ile njia wairuhusu au wasiruhusu. Ndio maana leo tulikuwa na kikao na ofisi ya Mufti kuweza kufanya presentation ya ile namna gani wale watu wanasoma. Then tukauliza maswali ambayo wao wakauliza, tukayajibu.
Kwa baadaye wao sasa ile njia wataipitia kama baraza la maulama pamoja, wakishairuhusu nadhani inshallah biidhnillah mambo yote yatakuwa sawa.
Mnatoa wito gani kwa jamii sasa, maana mmeshakuja na njia mbadala ya kuweza kuwasaidia watu wenye uziwi katika kujifunza Qur'ani na ili wao waweze kupata kile ambacho wengine wanakipata. Jamii pia kuna wapo ambao watakuwa na mwamko, lakini kuna wale ambao watakuwa nyuma. Unatoa wito gani sasa kwa jamii kuhusiana na hili swala? Nikianza na kwako wewe.
Mimi wito wangu ni kwamba tumechelewa sana, na grupu la watu wenye ulemavu katika jamii yetu inaonekana ni watu wachache, kwa hiyo linakuwa halipewi kipaumbele kwa sababu the majority ya watu wanaozunguka wanakuwa hawana ulemavu wa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mahitaji yao tumeyaweka pembeni sana, hususan katika dini yetu sisi Waislamu. Lakini huenda dhima yetu dhidi ya hawa watu wachache kwa Mungu ndio ikawa kubwa kuliko ili kundi kubwa ambalo tunaliona ndio la msingi la kulisimamia. Kwa hivyo mambo haya ya watu wenye ulemavu tunatakiwa tuyaendee kwa nguvu kubwa zaidi, sote kwa pamoja, kila mmoja kwa nafasi yake. Mimi nimesoma na mambo yangu na shughuli zangu nyingine, lakini nimetumia muda wangu takriban miaka 9 nikifanya huo utafiti na kuweza kufanya ugunduzi wa vitu vingi mpaka kutengeneza hiyo njia ambayo tunatumia kuifanya hivyo. Nilikuwa na uwezo wa kuacha. Mwingine ana nafasi yake, ana nafasi yake. Kama ambavyo nilivyowasiliana na Rashid, mimi sijawahi fika huku. Lakini nilivyowasiliana na Rashid kwa sababu tulikutana huko kipindi hicho, yeye akalivaa moja kwa moja mpaka tumefika hapa, manake naye anatekeleza kwa nafasi yake. Kwa hiyo kila mmoja aweze kulibeba kwa nafasi yake, then nadhani tunaweza fika mahali pazuri sana.
Asante. Nikirudi kwa Adili, ambaye wewe ni mwanaharakati wa jamii na naamini kwamba upo karibu zaidi na jamii na unaona jinsi ambavyo watu wenye uziwi, matatizo, changamoto wanazozipitia, lakini pia tayari imeshakuja njia sahihi ya kuweza kuwasaidia.
Yes, no, no.
Unatoa wito gani?
Kwa msisitizo zaidi ningependa kutoa wito kwa serikali kwamba hata watu ambao wana uwezo wa kuhusika katika hili jambo kwamba tutizame hili jambo, kwa sababu tutakuja kuulizwa juu ya kile ambacho hatujakitimiza, kwa sababu tukitizama mtu kama mimi ambaye ninatoka au kaka zangu hapa wanatoka juu, wanaweza kuwatetea watu wenye matatizo ya viziwi, ni kitu kikubwa sana. Sasa kwa nini mtu mwingine asifanye kitu kama hicho? So mimi kikubwa msisitizo ambao natoa, kama kuna vyuo vya watu ambao kusomeshwa Qur'ani, watu wa kawaida, basi kuwepo na watu wenye uziwi. Maanake iwepo hasa kwamba hawa watu wanasoma Qur'ani na iwe na msisitizo, na kama kuna mzazi ana mtoto mwenye matatizo ya uziwi, basi hakikisha anampeleka mtoto wake chuo ili aweze kunaye kupata elimu ya dini pia, kwa sababu asiwekwe ndani kupatiwa elimu, kwa sababu ukitizama kikawaida hao hao wanapatiwa elimu ya kidunia, inawezekana hivyo, lakini kwa nini ya kidini isiwezekane? So mimi naamini tukichukua tukiwa mstari wa mbele na tukatetea hili jambo, basi mimi ninaamini mbali ya watu ambao wenye uzima wao kupata dini, basi na wao pia wataweza kupata dini tena, wakawa watu wenye elimu kubwa kuliko hata mtu mwenye uzima wa hali yote.
Haya, mimi nashukuru sana kwamba kwa kuweza kulifikisha hili kwa jamii, na nasema Al-Fattah ni dira ya umma, na naamini kwa kupitia Al-Fattah tutafikia umma. Lakini mimi nataka niwafikie watu wenye uwezo kwamba yani tunasema kwamba sadaka za kutoa ziko nyingi, na naamini Al-Fattah amekuwa mnasimamia vitu vingi na mnafika mbali. Sisi, mimi hamu yangu hapa Zanzibar tupate angalau kituo kimoja kikubwa kwa Unguja na kituo kimoja cha Pemba, ambacho hichi tutakuwa tunakiita kama tunavyosema tuna skuli kubwa au skuli au hivyo, tupate kituo ambacho kitajumuisha hawa watu katika masuala ya dini katika nyanja mbalimbali, kwa sababu leo tumezungumzia ishu ya wale uziwi, lakini kuna ambao hawaoni, ambao hao hawatumii sign, wanatumia misahafu maalum ambayo pia hawawezi kujua bila kawaida. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinahitaji kuwekeza, na unachowekeza baadaye tunasema kwamba unapowekeza kwa Mwenyezi Mungu haupotezi, maana yake umewekeza kwa ajili ya Allah, maana yake inakuwa ni katika hasanati zako tunapoenda huko siku za mbele. Kwa hivyo tupate Kama kuna mdau ambaye ataweza kusaidia hili, basi kwa mikoa mengine basi sawa, lakini kwa hapa kwetu angalau tuwe na kituo kimoja Unguja kikubwa, lakini na Pemba, ili kituo hichi sasa kiwe kinawajumuisha hawa watoto ambayo kitasimamiwa, tutaangalia taratibu zitavyokuwa, lakini hata serikali itasimamia na Al Fatah, na nyinyi mnaweza mkachangia katika hilo, tukawa nacho, tunawakusanya hawa watoto, tuna walimu ambao wamesomeshwa vizuri na watoto toka sehemu mbalimbali pengine wanakuja pale. Na kwa hivyo mimi ndo hamu yangu kuona hivyo, japo kuwa kuna watu wanapenda kujenga misikiti, misikiti bado alhamdulillah iko mingi, kuna madrasa, lakini madrasa kwa nini tusijiwekeze sasa? Kwa sababu tushaona hii ni changamoto ambayo tulikuwa nayo. Basi mimi ni wito wangu ni kwa jamii kuona namna moja ama nyingine tunalisaidia hili, na inshallah fadhila zake naamini ni kubwa kuliko zile ambazo tuna, kwa sababu ni kundi ambalo tumeliacha nyuma kwa kiasi kikubwa.
Asante sana. Naam, mtazamaji, na niseme tu kwamba kwa siku ya leo tutakuwa tumepata kitu kikubwa sana, kwa sababu jambo hili lilivyoletwa mezani kwamba watu wenye uziwi nao wanatakiwa wasome Qur'ani ni jambo kubwa sana, lakini pia wana haki ya kuweza kuijua Qur'ani, lakini pia kuijua dini, kwa sababu na wao pia ni binadamu na wana haki ya kujua na kujifunza mambo mengi zaidi kama ambavyo wapo watu wengine wenye uzima wa afya. Hivyo mimi nitoe wito tu kwa jamii kwamba wajitokeze kuweza kushirikiana na mtafiti hapa ndugu yetu kaka Khalid Goa, lakini pia kushirikiana na taasisi ya Greenlight Foundation pamoja na mwanaharakati Adil Bakari katika kuwasaidia watu hao wenye uziwi ili kuweza kujifunza Qur'ani, lakini pia kujifunza dini kiundani zaidi ili na wenyewe waweze kupata kile ambacho kinastahili kwao. Niseme tu mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Ulikuwa nami Nuru Mangi, nikutakie wakati mwema.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.